Mkurugenzi, naibu huyu wa biashara na huyu meneja wa kanda, kwamba kabla ya leo wananchi wa Buhongwa walikuwa wanatembea umbali wa kilomita zaidi ya 12 kwenda kutafuta huduma. Kwenye kamati yangu ya usalama tumekuwa tukipokea kesi nyingi zinazotokana na watu kuporwa fedha wakiwa njiani wakisafiri kwenda kupeleka fedha katika matawi ambayo yaliyokuwa mengi yako katikati ya mji. Lakini kitendo cha kuamua kujenga benki hapa, na leo Mheshimiwa Naibu Gavana unaifungua, kusema ukweli, tangu huduma zimeanza kutolewa, hata kesi za uhalifu, wale wananchi waliokuwa wakiripoti kuporwa pesa zao mle njiani wakielekea benki, sasa hivi sijapokea kesi hata moja. Tunawapongeza sana benki ya NMB, na sio peke yenu, na hata CRDB na wenzenu wamefanya hivyo. Wateja waliokuwa wakitoka kwenye eneo hili, kama alivyosema mbunge, eneo hili linazungukwa na kata mbalimbali zaidi ya kata 5. Ukiondoa benki hii ambayo iko hapa, benki nyingine utaikuta kule wilaya wenzetu Misungwi, na unakwenda kukutana nazo kule katikati ya mji. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanapata adha kubwa sana ya kutembea na fedha nyingi, lakini wanapata adha ya kupata huduma. Kitendo cha kuamua kufungua benki hii hapa, kusema ukweli, mmepiga mwingi na Mungu awabariki sana. Ninachoweza kusema kwetu sisi kwa upande wa serikali, kama ambavyo imekuwa ni kawaida yetu, tutaendelea kutoa ushirikiano kwa benki NMB, kwa sababu benki ya NMB ni miongoni mwa mabenki yaliyoko hapa wilaya Nyamagana na mkoa wa Mwanza mnaotoa huduma vizuri, na kila wakati mmekuwa mkibuni njia mbalimbali za kuwafikia wateja, tena mnawalenga na hata wale wa kima cha chini kabisa ambao wanazalisha. Na hata leo ni kifurushi ambacho mmekitangaza hapa kinalenga kwenda kuwakomboa hawa wajasiriamali wakubwa, wadogo ambao walikuwa hawana pa kukimbilia. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi kuhakikishia kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano, lakini tutaendelea kuhamasisha jamii waje wafungue akaunti zao katika benki ya NMB, lakini waje wachangamkie fursa zilizopo, kwa sababu bila kuchangamkia fursa maendeleo hayawezi kupatikana, kwa sababu benki ya NMB kama ambavyo vifurushi vyake vinajieleza imekuwa ni mkombozi, na kwa kweli imekuwa inatoa mchango mkubwa kwa jamii na imekuwa ikitoa mchango kwa taifa. Lakini nichukue nafasi mwisho kabisa kuwashukuruni sana sana kwa kile ambacho mmejielekeza kuchangia jamii, na kwa sisi Nyamagana tumekuwa ni wanufaika wa kila wakati, na leo pia mmekuja na mchango wenu, mabati mnayotaka kutukabidhi leo zaidi ya 260. Nataka niwahakikishie mimi kama msimamizi wa shughuli za maendeleo, tutahakikisha mabati mtakayotuchangia yatakwenda kuezeka sekondari ya Buhongwa kama ambavyo mmekusudia. Nichukue nafasi kuwahasa na kuwashukuru sana, lakini na kuwaomba watu wengine wenye mapenzi mema kama mlivyo na NMB, karibuni mtuchangie kwa ajili ya maendeleo yetu ya wilaya Nyamagana. Baada ya maelezo ya Mheshimiwa Naibu Gavana, kwa heshima kubwa na unyenyekevu na taadhima, nichukue nafasi kubwa kukaribisha sasa uweze kuongea na sisi na kisha ufanye kazi iliyotuleta hapa ya kutufungulia benki yetu ya NMB tawi la Buhongwa kama ambavyo tumekusudia. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Gavana, tuko tayari kukusikia.
Kwa heshima na taadhima.